أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله ربا وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها لا انفصام لها والله سميع عليم. أعوذ بكلمات الله تامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن في تقواه صلاح الدنيا والآخرة، ومن اتقاه وقاه. وتزودوا ليوم الميعاد فإن خير زاد التقوى. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا منها يا رب العالمين. إخوة الأعزاء، ما زلنا مع وصايا السلف للشباب، الرسالة الصغيرة القيمة التي ألفها شيخ عبد الرزاق البدري حفظه الله. اليوم إن شاء الله معنا الوصية الخامسة. Baada kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa taufiki yake na kwa kutaka kwake tumepatana tena katika ukumbusho wetu wa leo. Bado tumekuwa tukikumbushana kila yaumul khamis wa yaumul jumaa baina ishaain, yani kila baada ya swala ya magharibi tukikumbushana, tukifundishana na tukijuzana kuhusu hii dini yetu. Tulikuwa tunazungumzia baadhi za nyasaha za wema waliotangulia na tukafikia katika wasia wa tano. Ikiwa penginepo imebaki siku mbili au moja tuingie mwaka mpya wa Kiislamu, ambaye ikiwa mtu ataidiriki kuingia mwaka mpya wa Kiislamu, la shakka ala anna hadhihi neema, hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote Allah subhanahu wa ta'ala akimfungulia mtu neema kubwa zaidi ni anafaa kumshukuru Allah jalla jalalu. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Ikiwa utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akikuafiki ukaipata mwaka mpya wa Kiislamu, na ambaye kwamba mwaka mpya wa Kiislamu mwezi unaoanza mwezi wa Muharram pia ni katika zile miezi minne mitakatifu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alituhusia akatuambia, fala tadlimu fihinna anfusakum, yani katika hizi miezi minne mitakatifu ikiwa mwezi unaofuata pia iko ndani yake, basi msidhulumu nafsi zenu, ai birtikabil maasi, kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa mtu kuingia mwezi mtukufu kama hii mwezi wa Muharram, ni mtu ajitahidi ahakikishe kwamba anajikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni katika huu mwezi wa Muharram ndio kuna zile masiku za Ashura, na Ashura ni kati za zile 13 walikuwa wakiadhimisha wema waliotangulia. 10 ya mwanzo 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 ya mwanzo ya Dhulhijja na pia hizi 10 za Ashura. Kwa hivyo walikuwa wakiadhimisha, bimaana walikuwa wakijitahidi sana kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika mwezi huo kuna saumu ya Ashura kwamba ni bora zaidi na ni muhimu zaidi mtu kama Muislamu basi ajitahidi kuifunga. Leo tukiendelea na wasia wetu katika miongoni mwa nasaha kwa mabarubaru za wema waliotangulia, kwa kuwa hakuna marhala Uislamu umeipatia kipaumbele na Uislamu ikamakinika sana na hii marhala kama marhala ya ubarubaru. Alwasiyatu alkhamisa min wasaya salaf lishababi rahimahumullah ma warada anil Hasan al-Basri, ni hii ambayo imepokewa kutoka Hasan al-Basri rahimahullah. Kathiran ma kana yaqul, sana Hasan al-Basri alikuwa anapenda kuyazungumza maneno haya kisema, ya ma'shara shababi, enyi mkusanyiko wa barubaru, kwa kuwa nasaha ni hasa kwa barubaru. Awaambia nini? Alaikum bil akhirah, jilazimisheni na kuitafuta akhira, jilazimisheni na kuitafuta hii maisha ya kesho. Fatlubuha, itafuteni hiyo akhira. Kwa nini kisema fakathiran, sana sana. Raaina, Sulbasa sema tumeona, man talaba al-akhirah, mwenye kutafuta na kutaka akhira, fadrakaha ma'a dunya, Allah subhanahu wa ta'ala akampatia akhira na pia akamfungulia pia na dunia. Kisha asema Hasan al-Basri, wa ma raaina, na hatujapata kuona ahadan yoyote, talaba dunia, eti ametafuta dunia, faadraka al-akhira ma'a dunia, kisha ikawa ndio sababu kwamba anatafuta dunia, Allah subhanahu wa ta'ala eti akamfungulia akhira pamoja na dunia. Sheikh asema akielezea, akisherehesha asema wa hadha, na hii tambihun adhimun, hii ni tambihi kubwa sana jiddan, min al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, kutoka kwa huyu mwanachuoni Hasan al-Basri rahimahullah, lishab, kwa barubaru, bi an yaj'ala hamma al-akhirah, ni ajalie hamu yake, lengo yake kubwa ni akhira. Tutapata wengi katika barubaru hii nasaha wengi hawana, kwa kuwa mtu anapokuwa akili yake yote ni namna gani ataipata maisha ya dunia. Lakini Sheikh anasema hapa huyu, bi yaj'ala hamma al-akhirah, ajalie hamu yake kubwa ni aipate akhira. Kisha asema wa ya'tania bitahsiliha, na angangane, ajitume, ajisukume yeye kuipata hii akhira. Wa shughuli waqta bima yuqarribuhu min rabbih, na aishughulishe wakati wake kubwa zaidi bima yuqarribuhu min rabbih, kwa kitu ambacho kwamba kitamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mola wake. Asema fa in fa'ala dhalik, akifanya hiyo, akaitafuta akhira, akajikurubisha, akatumia muda wake mwingi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa in fa'ala dhalika fa inna Allah azza wa jalla, zawadi kubwa Mwenyezi Mungu atampatia, yamunnu alayhi, Allah atampatia neema gani? Binasibihi, atampatia fungu lake, wa hadhihi min dunya, na pato yake ya hapa duniani, mata ikiwa itakuwa ni hamu yake kuitafuta akhira. Kwa hivyo akiitafuta hiyo akhira itakuwa ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia hiyo dunia. Kinyume yake, ikiwa ataitafuta hii dunia kama alivyosema Hasan al-Basri, ni nadra mtu kama huyu pia afunguliwe akhira. Lakini mwenye kutafuta akhira, Allah subhanahu wa ta'ala humfungulia pia na dunia. Sheikh anaelezea, anasema wala yufhim mimma taqaddama, sema bwana isifahamike kwa hii maneno ambayo kwamba imetangulia kwamba mtu aitafute dunia, yani aitafute akhira. Anna al-insana, kwamba huyu binadamu yatruku tahsila ma yuqimu dunia, aache kukimbia, aache kutafuta yale ambayo kwamba itamsukuma katika maisha yake ya kidunia. Akasema sisi tumeambiwa tutafute akhira bana, kwa hivyo akawachana na mambo ya dunia. La, wa rizqihi, ameambiwa bwana tutafute akhira, akaamua saa hata riziki atafuti, sio hivyo. Wa maskanihi, akaambiwa bwana kwamba tumepata nasaha tutafute akhira, akaacha kutafuta tamaskan, sehemu ya kuishi, wa malbasihi, pia na mavazi. Asema yabqa alatan, mtu kama huyo akabaki kazi yake ni kuombaomba, ala al-akharin, kuwaomba wengine. La, isifahamike hivyo, kwa kuwa moja katika mambo ambayo kwamba Uislamu inalichukia na bali Uislamu inalipiga vita ni masala ya mtu kuombaomba, kuomba bila yeye kuwa na haja ya kuomba. Ndio utapata kwamba miongoni mwa watu ambao kwamba watakuja kesho siku ya Kiyama na hali yao itakuwa ni mbaya, ni hawa waombaji. Mtu anaomba si eti kwamba ana haja, hapana, anaomba lengo kubwa, anataka kukusanya zaidi, hataki kufanya kazi, na kufanya kazi wewe ni ibada, hataki kujituma, Na kujituma kule ni ibada. Kwa hivyo akabaki kazi yake ni ombaomba. Uislamu hiki tunaitwa batala. Batala ni mtu kwamba ana uwezo anaweza fanya kazi, lakini mtu akajikalisha tu. Kwa sababu bwana, maadamu mimi nafanya ibada tosha, la, hii sifahamike hivyo. Kule kutafuta akhira mtu akawacha, akavaa mavazi mbaya mbaya, akavaa yani akakuwa katika hali ambayo kwamba si nzuri, isifahamike hivyo. Kwa nini asema bal la yadhuru almuslima, bali haimdhuru huyu Muislamu ayamala, jamaa atafute masala ya dunia bana, wayakdah, ang'ang'ane bana, toka na majasho akitafuta masala yake ya dunia, wayuhasil almal, na akapata mali, hakuna ubaya, akahasol kisawa sawa, akahakikisha kwamba amepata mali, si mbaya. Walau asbaha almala indahu kathira, lau hata kama atakuwa na mali nyingi, lakini alladhi yadhuruhu, lakini kitu ambacho kwamba kitamdhuru mtu kama huyu, an takuna dunya hammahu wa bughyatahu wa maqsadahu wa mablagha ilmi, ni mtu kama huyo iwe dunia ndo hamu yake, wa bughyatahu, iwe dunia ndo lengo lake, achievement yake yote, akili yake yote ni kwa dunia, wa maqsadahu, iwe ti dunia ndo makusudio yake, wa mablagha ilmihi, na ilmu yake yote yeye anafikiria ni masala ya dunia, isiwe hivyo. Lakini ikiwa tafuta awe na mali mingi, fala basa, pia itakuwa ndio sababu ya yeye atajikwasisha na kuombaomba watu. Na leo jamaa, masala ya kuomba watu wengi huwa hawajui athari yake, watu wengi hawajui ubaya wake, bali si usema hata mtu akiingia katika dini ya Kiislamu, maneno yetu ya kawaida sisi tunasema lengo lako isikuwe kila wakati bana nipe nisaidie. Kwa kuwa kuna wengine bana anaingia, akiingia katika dini basi akachukua mzigo wake wote akawapatia na Waislamu, mpaka wengine mpaka utishia, ikiwa hamtanisaidia nitarudi huko mahali nilikuwa. La, hii ni makosa. Kwa kuwa wema waliotangulia jamaa, watu walipokuwa wanaingia katika dini ya Uislamu, watu walipata tabu, watu walitingishwa, lakini hii haikuwazuia wao kushikamana na dini ya Kiislamu. Na wallahi, ikiwa mtu lengo lake tu kubwa kwamba ameingia katika dini, hakika kama amefuata haki, Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia. Pia siku hizi utapata kuna uombaji sampuli mbalimbali. Kuna uombaji ambaye kwamba atasannu ni watu wa kutengeneza tengeneza maneno, bali kuna uombaji ambao kwamba wao ni waombaji wanakuja kuomba na miradi ambayo kwamba ni miradi ghushi, kwamba mimi nina kadha, mimi nina kadha, mimi nina kadha, alhasil ana ukija kufuatilia unapata hana chochote. Atasimama nimesilimisha tu kadha, oh, mimi nina sehemu ya mayatima, mimi nina kadha na... Kumbe ni uongo. Mtu kama huyu achunge. Kwa nini? Kwa kuwa anakula mali ya Waislamu dhulman, na kesho atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, na yule ambaye kwamba alifanya ghulul. Ghulul ni kuchukua mali ya watu kwa hadaa, kwa kuchukua mali ya watu kwa njia ya udanganyifu udanganyifu. Kesho atakuja nao siku ya Kiyama. Wapi? Ameibeba katika shingo lake. Bali ile mali ambayo kwamba alichukua katika hadithi ambayo kwamba na Abi katika mafumu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume anasema la ulfiyanna ahadukum yaji'u yawm alqiyama, tunasema nisimpate mmoja wenyu kwamba anakuja siku ya Kiyama hali ya kwamba yale mali ambayo kwamba alichukua hapa duniani dhulman, Allah subhanahu wa ta'ala amemkwamishia katika shingo yake. Ni mbuzi alichukua, hiyo mbuzi itakuwa inatoa ukelele. Ni ngamia alichukua, ngamia itakuwa inapiga makelele. Ni mali aliiba, Allah subhanahu wa ta'ala hiyo mali ataijalia katika shingo yake, mali inatoa kelele. Qurtubi anasema katika Tadhkira, kule kutoa ukelele ni sampuli katika sampuli ya adhabu, huyo mtu anaadhibiwa. Bali wanasema mtu kama huyo anakuja ni katika uwanja wa mahshar, hiyo mali alichukua dhulma, alichukua kwa uongo. Na siku hizi ukiangalia Waislamu hao ndio watu wa kutengeneza miradi ghushi, na hii ni hatari jamaa. Na kuna wale wenzetu wale kwamba usimama nimesilimisha watu 30 hawana kadha hawana kadha, watu nakachangana pesa zao, kesho wataambia nini Mwenyezi Mungu? Yakuluna wala taakulu amwalakum bilbatil, Allah sema msile mali zenyu bilbatil, kwa udanganyifu. Kwa hivyo hii ni hatari jamaa kuomba. Mtu anaomba istiktharan ili awe na mali mingi, ama anaomba hataki kufanya kazi, kazi yake ni ule mitamu, akisimama hapa basi watu wachangie pesa. Ni hatari. Kwa hivyo ni bora zaidi mtu akule katika min kasbi yadihi, akule katika pato ya mkono wake, na hii ndio pato ambayo kwamba ni nzuri. Atyabul kasbi, kazi nzuri ni ile ambayo kwamba mtu atakula kwa jasho la mkono wake. Kwa hivyo Uislamu haijakataza mtu kutafuta kazi, bali kutafuta kazi ni ibada. Allah anasema famshu fi manakibiha wakulu min rizqi, tembeeni pembezoni mwa ardhi, lengo kubwa mtafute riziki.
Kwa kuwa mtu atafute sababu ya kwenda kupata ile riziki, asikae tu akasema bana, mimi maadamu mimi nishasilimu, maadamu mimi ni Muislamu, khamsu salawatu, acha tu nikae misikitini. La, kwa hiyo lazima mtu afanye bidii atafute riziki, na kwa kule kutafuta riziki, riziki ya halali inamsaidia yeye kufanya ibada. Ndio wale Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ndefu walipowaambia kuweni kama Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha yale amekwamba aliwaamrisha nao mursalin kwamba kulu minat-tayyibati wa'malu saliha, yani kulu minat-tayyibati. Amri ya kwanza ni mle katika riziki ambayo kwamba ni halali, tayyibati, kisha wa'malu saliha, mkishakula katika riziki ya halali, pili hiyo riziki ya halali itakuwa ndio sababu ya kupatia nyinyi nguvu ya kufanya ibada. Hapa hatukuambia kwamba i'malu salihan kisha kulu min rizqi. Kwanza tumeambiwa kwanza ni tukule riziki nzuri. Kwa nini? Kwa kukula riziki nzuri itakuwa ndio sababu ya kupatia nguvu wewe katika ibada. Lakini ukula riziki ambayo kwamba ni ya haramu, ukula riziki ambayo kwamba si ya halali, bila shaka unapata hata uzito katika ibada. Moyo wako unasusua, moyo unajaa kutu. Kwa nini? Kwa kuwa asili ya riziki yako hiyo ambayo kwamba umekula si riziki ambayo kwamba ni halali. Kwa hivyo hata ile ibada inakuwa ni tatizo. Ndio kwa maana kwa hiyo mwisho wa hadithi Mtume thumma dhakara rajul, kisha kamtaja mtu yutilu safar, mtu amerefusha safari. Kisha kataja katika hadithi wa malbasuhu haram wa ghudhi, yote wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, kisha amelelewa kwa haramu, chakula chake ni cha haramu, kinywa chake ni cha haramu, yote. Na huyu jamaa ya mudu ya dei ila sama, amenanyua mkono juu mbinguni, anasema ya Rabbi, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nifungulie, Mwenyezi Mungu nifungulie, licha ya kwamba yote amekwambia katika mwili wake ni wa haramu. Kisha Mtume auliza fa anna yustajabala, mtu kama huyu anategemea vipi atajibiwa? Kwa hivyo mtu akienda kutafuta pato ni atafute pato la halali, mtu atafute riziki ambayo kwamba ni sahihi, sio kufanya riziki ambayo kwamba ni ya haramu. Na wallahi riziki ya haramu moja katika madhara yake inadhuru pia katika malezi. Riziki ya haramu, uko unalisha watu wako riziki ya haramu, ndio sababu pia ya watu nyumbani pia kutokuwa katika njia sawa, watoto wanapotea. Kwa nini baba anatulisha riziki ambayo kwamba si sawa? Mali ya wizi, mali ya riba, mali ya kadha. Kwa hivyo natija ambayo kwamba kubwa inapatikana, mtu kama huyu familia inapotea, mke anakuwa ndo hasikii, kumbe umemlisha riziki ambayo kwamba ni ya haramu. Kwa hivyo kitu ya riziki jamani, kitu muhimu sana. Unapata mtu bana riziki si ya halali, mtu akajitahidi riziki si ya halali, mtu ajitahidi katika ibada, hapati ladha ya ibada. Kwa nini? Kwa kuwa asili yake yale ambayo kwamba yote amekula amevaa ni ya haramu. Kwa hivyo jamaa, masala ya riziki hapa ni muhimu. Kwa hivyo ni bora mtu wa hustle, atokwe na jasho apate mashilingi zake 2-3 ni aula kuliko mabilioni ambazo kwamba asili yake ni haramu. Kwa hivyo hii nukta hii ishikue kwamba alaikum bil akhirah fatlubuha, mtu akaamua tu basi ni akhira tu. Pia katika kutafuta hiyo riziki ndio sababu ya kupatia wewe nguvu ya kufanya hiyo ibada. Wewe kutafuta riziki ya halali, pato, kazi, ndio sababu wewe kupata nguvu kufanya nini? Kufanya ibada. Kwa hivyo mtu inafaa jitahidi. Asema kama jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume. Mtume alikuwa anaomba Allah subhanahu wa ta'ala, annahu kana yaqulu fi du'aihi wala taj'al ad-dunya akbaru hammina wala mablagha ilmina. Dua tunaomba bana, usijalie bana dunia ndo hamu yetu kubwa. Ndio kuna watu ambao kwamba wameweka dunia mbele, hata kusikia mambo ya kufa. Mtu kama huyo hata akiwa mgonjwa tu kijihoma kidogo imembana, wasiwasi, kwa kuwa anaogopa bana, mali nitawachia nani? Kwa kuwa akili yake yote katika dunia. Mtume alikuwa anaomba usijalie dunia ndo hamu yetu, wala mablagha ilmina, wala mwisho kipeo upeo wa ilmu yetu, siku yetu yote imekusanyika ni kufikiria tu dunia. Anaamka dunia, analala dunia, isiwe tu ni dunia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anasema wala tansa nasibaka minad dunia, usisahau nasibaka, fungu lako katika dunia. Tembea duniani wewe jamaa, tafuta riziki ambayo kwamba ni ya halali, ambayo kwamba itakusaidia wewe kufanya ibada, kafafu riziki. Kwa hivyo usiwe tu bana ukasema bana maadamu bana tumeambiwa hakuna mambo ya akhira, hakuna mambo ya dunia, nibaki tu hivyo. La, bali mwishowe utaanguka kwingine, we kazi yako ni kuombaomba. Waqala sallallahu alaihi wasallam aidan, Mtume pia anasema innaka, kika wewe, intadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, yani wewe ukiwaacha warithi wako aghniya, wanajiweza, khairun ni bora. Wakati gani umehasal, umepata mali, kwa hivyo hata ukiondoka ukiwachia mali, khairun ni bora kuliko Min antadharahum ala, kuliko waache bana hali ambayo kwamba ni maskini, kazi yao ni kuomba, yatakafafuna nas, kazi yao ni kuomba watu. Kwa hivyo katika hii hadithi ni kwamba pia mtu Allah akimfungulia ni atafute dunia, lakini asisahau, asijisahau ikawa ndio sababu dunia ndio katika akili yake, asijisahau akawa bana hamu yake kila kitu yake ni dunia, atapataje? Kwa hivyo mtu kama ndio unaona hataogopa kuiba, hataogopa kudhulumu, ataua huyu, atafanya uongo, atafanya nini, maadamu apate ile kinyama kwamba anataka. Lakini wewe dunia wewe ni uitafute kiasi ya kwamba itakupatia nguvu wewe kufanya ibada. Kwa kuwa ibada pia inahitaji nguvu. Kwa hivyo kwa riski ni ya halali, bila shaka utapata nishati vile vile ya kufanya ibada. Sheikh anasema faman ja'ala hamma al-akhirah, yule ambaye kwamba tajalia hamu yake ni akhira, faida kubwa anapata nini? Jamaa Allahu alayhi shamla, Allah subhanahu wa ta'ala humkusanyia yeye mambo yake yote. Umuruhu mutafarriqa, mambo yake yote ambayo kwamba imetapakaa, mambo yake kwamba imeachanika, Allah subhanahu wa ta'ala humsanyia. Angalia, kisha fayaj'al khatirah mujtami'an, Allah subhanahu wa ta'ala akiajalia mawazo yake yote sehemu moja, bimaana akampunguza na stress. Kwa nini? Kwa huyu mtu ambaye lengo yake ilikuwa ni akhira, Mwenyezi Mungu humkusanyia mambo yake. Kisha angalia, ikiwa atamkusanyia mambo yake, faida kubwa atapata. Asema wa qalbahu hadian, moyo wake unakuwa umetulizana, hana stress bwana. Kwa kuwa mwenye kutaka dunia huwa wakati wote ana wasiwasi, pressure imepanda, atapata vipi? Lakini yule kwamba lengo lake kubwa, makusudi yake kubwa ni akhira, Mwenyezi Mungu humkusanyia mambo yake, akimkusanyia wa qalba hadian, na moyo wake ukawa na utulivu. Kisha wa nafsuhu sakina, na nafsi yake pia akapata utulivu, imetulia, hana mbio. Na siku zote wewe ukiona watu wanapata stress ni watu ambao wanakimbilia dunia. Unapata mtu anatembea amekushikia simu karibu tano, yote za nini? Makol, ikipiga ikipiga, vipi deal vipi, kadha kadha, ana wasiwasi, hajatulia huyo, hata hana nafasi hata kupiga hata raka mbili. Kuna mwingine katika swala, kwa kuwa akili yake yote ni dunia, akimaliza tu asalamu alaykum salam, kitu ya kwanza ni kutoa simu kuangalia nani amenipigia. Na hata wakati mwingine anaweza tua hivi, nani amenipigia, na simu inaingia, hata leta adhkari moja ataamka na kuchukua, vipi mzigo umefika, kadha, hana utulivu. Lakini ule jamaa ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba anatafuta akhira, jamaa huwa na utulivu. Kisha kubwa zaidi, wa aishuhu hanian, Allah subhanahu wa ta'ala humpatia maisha mazuri, hanian, maisha ya kutamaniwa, kwa kuwa hamu yake ni akhira. Akipata anashukuru, akikosa anasubiri, na maisha inaendelea. Hana stress bwana, amekosa, kwa nini nimekosa? Nataka niambie hebu nataka nijue bwana, hiyo deal vipi nimekosa, hiyo tenda vipi nimekosa. Mwishowe aende mlango wa nyumba, ndio iwe sababu ya kutwa na mihongo na makadha wa kadha. Lakini uje mambo kwamba ni mtu wa akhira, maisha yake wa aishuhu hania, maisha yake Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia maisha yake imetulia. Ndio anasema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamfungulia moyo wake akaichukua na kuikunywa Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbi. Huyu jamaa huyu mwangaza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nur, hana wasiwasi, kinyume na yule mtu kwamba ameweka dunia mbele. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Siku zote mwenye kutaka dunia wewe utapata sana, pia mambo ya akhira ameupatia mgongo, hana haja bana na swala. Na hata pia kama ataswali, hata swali ibada, ataswali ada. Ada ni wewe uswali kama vile watu wanavyoswalingi, hauswali kama vile Mtume alivyofundisha. Kuna tofauti hapa, kuna tofauti ya swala ada na swala ibada. Swala ada haulipwi, bali swala ibada ndio unalipwa. Kwa hivyo jamaa ataswali ada tu, taruku, ataenda baadaye toka ende zake. Kwa nini? Kwa kuwa akili yake yote katika hiyo dunia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala sasa mtu kama huyu tunamjalia maisha ya dhiki, dhankal maisha. Dhankal maisha ni ipi? Je, wewe ni hasla au na yeye hiyo ni maisha ya dhiki? Dhankal maisha unaweza kuwa una pesa una nini, lakini hauna utulivu, hauna raha katika moyo wako. Hiyo ni maisha ya dhiki bana. Una pesa lakini pesa yenyewe haikusaidii, haikupatii utulivu. Kwa hivyo maisha ya raha, maisha ambayo kwamba ni mustarehe, ni maisha ya mtu kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujambo usitafute mali, tafuta.
Ujaambiwa bwana wewe usihustle hustle, lakini hustling yako kutafuta mali kwako, lengo yako kubwa iwe ni akhera, ikupatie nguvu katika mambo ya ibada, ikupatie nguvu katika masala ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa atathu dunia, kubwa zaidi mtu kama huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala humfungulia dunia. Aliomba nini? Akhira. Lengo lake lilikuwa nini? Akhira. Lakini angalia faida ya kwanza, jamaa Allah alayhi shamla, wa thani wa atathu dunya, Allah Subhanahu wa Ta'ala humletea dunia. Wa hiya raghima, hali ya kwamba hiyo dunia dhalila, ni dhalili. Hakuwa anatafuta nini jamaa? Hakuwa anatafuta dunia, alikuwa anatafuta akhira. Lakini angalia faida amepata, Allah amemfungulia mambo yake. Hiyo dunia hiyo Allah umletea, akaona hii ni kitu hakir, ni kitu kidogo sana hii. Akaona hii dunia si chochote. Na wallahi kufikia sehemu kwamba uko na dunia si chochote, fahamu kwamba hiyo ni natija nzuri. Bila shaka wewe utakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka wewe utajua wewe ni msafiri. Kwa hivyo utajitahidi kujisukuma kwa yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Lakini angalia, lakini man ja'ala hammaha dunya, yule kwamba Allah, mtu kama huyu amejalia hamu yake ni dunia tu. Ja'ala Allah faqra baina ainaihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia ufukara mbele yake. Na tumesema ufukara si lazima uwe hauna pesa, hapana. Ufukara uweze kuwa kuna pesa, lakini pesa yenyewe haikupatii utulivu wa moyo. Huwezi tembea peke yako bwana, unaogopa utaporwa. Huwezi enda mbali, unaogopa. Bi maana wewe unataka kila wakati wewe ni utembee na maji ya askari na kadha wa kadha. Una pesa lakini bado kuna kitu huwezi nunua, huwezi nunua raha na pesa. Na raha kubwa ni raha ambayo moyo wako utatulizana. Aje itatulizana kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mbaya zaidi, wala miatihi minad dunya, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo hatapata dunia ama hatampatia dunia illa ma kataba Allah azza wa jalla lah, isipokuwa tu ile ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwandikia ndo atakayeipata. Atapata yale ambayo kwamba alikuwa ameandikiwa ndo hiyo ambayo kwamba atapata, lakini huyu mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala umfungulie hiyo dunia. Kisha sema walam yatihi min ad-dunya illa ma kataba Allah azza wa jalla la. Wa kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yakulu, mtume alikuwa akisema Allahumma qanni'ni bima razaqtani. Angalia dua ya mtume, Allahumma qanni'ni, ya Allah nikinaishe, nipe qanaa, bima razaqtani, kwa hii kidogo umenipatia Mwenyezi Mungu, nipe qanaa. Kwa kuwa ukikosa qanaa ndio sababu ya wewe kuingiwa na tamaa. Watu wote wewe magraba saa wote nini nafanya magrabbing, tamaa. Achukue yake, achukue ya mwingine, afanye kadha, afanye kadha, nini tamaa. Kwa hiyo mtume alikuwa akiomba Allahumma qani'ni bima razaqtani, Allah Subhanahu wa Ta'ala nikinaishe kwa kile ambacho kwamba umeniruzuku. Jamaa, tukiendelea bana, alwasia sadisa, wasia wa sita ya wema waliotangulia, nasaha kwamba imepokewa na an Uqba bin Abi Hakim qal, asema kunna najlisu ila Aun bin Abdullah fayaqulu lana, tunaketi kwa huyu mmoja katika wema waliotangulia akituambia maashara shabab. Naona yote ni maashara shabab, yani mkusanyiko wa barubaru. Qad ra'ayna shababa yamutun, wallahi tumeona barubaru wanakufa jamaa. Kisha nauliza fama yuntadharu bil hasadi idha balagha al minjal, yategemewa vipi? Sawa, ikiwa mavuno ishafikia wakati wa kuvunwa, wategemea vipi ikiwa mtu atakuwa na ile chombo cha kuvunia? Bila shaka ni kuvunwa. Yani hapa anatumia tashbih ya hali ya juu kwamba ikiwa tayari ndio wakati imefika wa mtu kupatwa na mauti, basi mauti itamfika. Lakini huku anasema wengi ambao kwamba naona ambao kwamba mauti inawachukua ni mabarubaru. Kisha wayamusu lihyata, huku akifutafuta mandevu zake. Muraduhu rahimahullah, Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri asheresha sema anna man balagha hadha sinna, yule ambaye kwamba ataufikia umri wa ubarubaru, hana lahu an yuhsada, ndio imefikia wakati yeye kuvunwa, ai ndio imefikia wakati ya yeye kuondoka katika mgongo wa ardhi. Yani ukishafika katika ubarubaru, tambua bana, wewe wakati wowote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondosha. Lianna zara idha tamma hana hasaduhu, kwa kuwa mmea ikishakomaa ikishatulia shambani kwamba imefika wakati wa kuvuna, basi huvunwa. Kisha sema alladhi kabura aidan, yule ambaye kwamba atakuwa mkubwa vile vile, danat maniyatuhu, atambue kwamba ndo mauti unamkurubia, ashafika wakati wake wa kuondoka katika mgongo wa ardhi. Kisha Fadhakara lahum dhalika, aliwatajia hii kwa kitu gani? Liyunabbihahum, ni apate kuwazindua, alla yakhtara linsana, mtu asighurike, biruyatihi liman umidda lahu fil umri, kwa yeye kuona mtu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia umri mrefu. Umeketi mtaani uko la moja mbili tatu, wazee wana miaka 70, wewe ukiangalia hivi zako ni 30, uko na haina shida, pia mimi nitafika huko. Usighurike. Uko na bwana msikitini, ukipiga macho hapa usema inshallah pia mimi nitafika kama huyo jamaa. Huyo mzee amefika 60 70 80, mimi bado 20, bado mdogo. Usighurike. Kwa nini? Lianna kathiran minan nasi, kwa kuwa wengi katika watu sana barubaru, yaktaru indama yara ba'dhu muammarin, hao hugurika wakiwaona baadhi ya watu waliopatiwa umri mrefu, kisha wayadhunnu annahu sayablughu min al-umri mithla, kwa akili yake akaona pia mimi nitafikia umri kama yule mzee namna alivyofikia. Kwa hivyo mimi bado 20 hii bado bwana, na miaka za bado za kutesa katika lugha yetu ambayo kwamba tunatumia 15 16, mimi bado, ule jamaa na 80 bado nina umri. Kwa hivyo akajighuri, na mtu akijighuri ndio sababu yeye kujisahau. Kisha asema fayufarritu fi kathirin min al-umuri, akaachia kufanya mambo mengi ambayo kwamba yanaweza kumnufaisha hapa duniani na kesho akhera. Kisha wayusawifu wayuajilu, kazi yake ni kuakhirisha. Inshallah mimi bado bwana, wacha nitesetese, wacha bado nivunje nini kabla bado nini bado ipo. Msemo kwamba sisi tunapenda kusema. Kwa hivyo yeye akawa anatesa tu, ni barubaru bado miaka 20 bado tu, miaka 25 bado tu, miaka 30 bado tu. Kwa nini? Akili yake ni kwamba inshallah mimi ibada nitaanza baadaye, nikifika ma 50 pale mimi na misikiti sitoki. Akaghurika, akaacha kufanya ibada. Kama qil, angalia kama wanavyosema bwana, yu'ammaru wahidun fayaghurru qauman wa yunsa man yamutu min ash-shababi. Mshairi anasema yu'ammaru wahidun, mtaona mmoja amepatiwa umri mrefu, kisha fayaghurru qauman, lakini hao mabarubaru wote wakaghurika kwamba ina wasiwasi, pia sitafikia umri kama mzee fulani. Wayunsa man yamutu min ash-shabab, akasahau wanaokufa katika barubaru. Nikisema hivi wala nyote ni mashahidi. Angalia hizi vurugu kama tumekuwa nazo siku 2 3 4 5. Kuna mzee hata mmoja amekufa? Ipo? Bila shaka hakuna hata mzee mmoja amekufa, bali wengi waliokufa ni mabarubaru, bali wengine ndio wanaanza maisha yao 9 hata 10, miaka 19, huo ndo anaanza maisha, bali wengine mpaka chini ya miaka 19 mata ameuliwa, amekufa. Je, alikuwa na fikra kwamba mimi nitafikisha umri kadha? Ndio, mimi labda nitafikisha umri 50, 60, 70, lakini Allah akamwambia hapana. Kwa hivyo mtu asijighuri, asione kwamba yeye bado kijana, yeye bado barobaro, bado ana nguvu, wacha atese, wacha aponde raha, wacha afanye kadha katika maasi. Na mtu ajue bana, Allah la qadar Allah, Allah situjalie, vile unavyoishi ndio hivyo hivyo mwisho wako wakati mwingine huwa vile unavyojizoesha. Wewe uko umejizoesha bana, ni raha kuponda mali na kadha na kadha, kutesa na hivyo kwa lugha zetu. Ukifika umri wa uzee, kwa fikra yako penginepo utaingia misikitini, huwa ni mtihani. Ndio maana mtu kama huyo mzee, wazee kama hao, hata wengine hata ibada inawashinda kwa kuwa hakuzoea katika ujana wake. Na akiingia msikitini ukiwa namna anavyoswali, wakati mwingine pia unaweza muonea huruma. Kwa hivyo mtu asifikirie, asiwe na hiyo fikra. Hii ni kuonesha kwamba mtu akipata asubuhi asipige mahesabu kwamba nitaipata jioni, na akipata jioni asijipigie mahesabu kwamba mimi nitaipata asubuhi. Bi maana ni mtu aitumie vizuri wakati wake. Na watu wanasemanga wakati wote, wakati ubarubaru ndio wakati wa mtu kufanya amal. Kwa hivyo tusigurike. Wa fi maana nafsu, katika maana nyingine, jaa ni Hasan al-Basri, imepokewa kutoka Hasan al-Basri anasema annahu qala dhata yawmin, aliwaambia lijulasaihi, kwa majamaa ambao walikuwa wameketi na wao, aliwaambia nini? Wakana fihim shuyukhun wa shababun, na katika hiyo mkusanyiko wake kuliko pia na wazee wametulia. Kawaambia ya maashara shuyukhi, yani kongamano la wazee, ma yuntadharu bizar'i idha balagha, husubiriwa nini bizar'i idha balagha, na mavuno wakati ambapo kwamba tayari ishakuwa. Qalu alhasad, si lingine kubwa zaidi ambapo kwamba lategemea yafaa kuvunwa. Qal ya maashara shababi, enyi kongamano la barubaru, inna zar'a qad tudrikuhu al-aha qabla an yablugha. Wakati mwingine mazao ndio inasubiriwa mtu avune, lakini huenda kapatwa na ugonjwa.
Ugonjwa gani? Kapatwa na ugonjwa kawa ndio sababu ya kuharibika mazao wapi? Katika shamba. Yani bimaana hiyo barubaru ambapo uko ndani yake, wewe ukaona kwamba unaweza fika katika umri wa uzee, wakati mwingine huenda usifike. Kama vile hiyo mavuno huenda isivune kwa kuwa ukapata na ugonjwa fulani, pia hiyo barubaru huenda usifike katika umri wa uzee. Ndio Sheikh anasema fayambaghi limuslimi, yafaa kwa Muislamu jamaa, ayakuna haluhu, inafaiwe hali yake kama jaa fil athar, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba idha amsaita, jamaa ukipatwa na wakati wa jioni, fala tantadhiri sabah, usiwe na fikra kwamba utaipata asubuhi. Wa idha asbahta, na ukipatwa na zama za asubuhi, fala tantadhiri masaa, usitegemee kwamba utaipata jioni, bimaana itumie wakati ambao uko ndani yake. Ndio Ibn Qayyim al-Jawzi, ndio qala Ibn al-Jawzi rahimahullah katika Said al-Khatir anasema maneno mazito, asema yajibu ala man la yadri mata yabghatuhu al-maut, yafaa kwa yule ambaye kwamba hajui wakati gani mauti itampata. Yabghatuhu wa baghta ni mauti kuja ghafla. Yule mtu ambaye kwamba hajui mauti itamghafilisha wakati gani, itamjilia wakati gani, yafaa ayakuna mustaiddan, ni ajiandae bana kwa hiyo mauti, ajipatie maandalizi. Ndio baadhi ya wema waliotangulia wakifasiri aya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, walikuwa wakifasiri liyabluwakum ayyukum lilmauti aktharu istidada. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba hii mauti ili apate kuwajaribuni nyinyi, nani katika nyinyi ambaye kwamba amejiandaa sana kwa hii mauti. Na kujiandaa bana, si kwenda kuchimba kaburi na kuingia kuona nitatosha katika hii space, la. Wewe nisikie pale kuna adhabu, ukaanza ukawasha mshumaa na kuanza kuweka mkono yako juu, naye vipi nitatoboa vipi? Jamaa asema alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut. Alkayisu, mwenye akili, man dana nafsa ni yule kwamba ataizuia nafsi yake na mambo ya maasi, ataizuia nafsi yake na shahawat, wa amila lima ba'da almaut, na akafanyia kazi kwa yale ambayo kwamba yanakuja baada ya mauti. Kwa kuwa mauti ni mwanzo, si ati ndio mwisho, hapana. Ndio mwanzo pale, kwa kuwa kuna maisha inakusubiri. Maisha gani? Hayatul barzakhia. Kuna maisha inaitwa maisha ya barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Baada ya kufa kuna maisha inaitwa maisha ya barzakh. Na hii maisha ya barzakh utaishi kama vile utaishi itadetermine na amali yako kwamba uliishi nao hapa duniani. Kwa hivyo aktharuhum lilmauti istidadan. Ngapi yani watu wamejiandaa vipi kwa hii mauti? Kwa kuwa mauti haikwambii bana nakuja siku fulani. Wakati mwingine inaweza kupatia indhar, labda kwa kubadilika kwako, umekuwa mwili inaweza kubadilika, mwili inakataa, kuzeeka ni dalili kwamba wewe unakurubia kuondoka. Jamaa kwa akisema ukifika miaka 40 tambua kwamba tayari wewe unafaa uanze kujipanga, inafaa uanze kujiandaa kisawasawa, ukijua kwamba wakati wowote ushapata ni bonus wewe unaishi. Na leo ukiangalia wallahi watu wanakufa. Ukiangalia hizi ma Facebook manini manini, zile tazi ambazo kwamba zina tazi ambazo kwamba watu wanazituma, bila shaka. Ndio Masruq alikuwa akisema idha balagha ahadukum 40 sana, mmoja wenu akifika miaka 40, falyakhudh hidrah min Allah subhanahu, basi ni hidra, ajitafutie kinga. Na kinga kubwa bila shaka ni amali. Ndio Allah anasema fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Fa kaifa tattaquna, vipi jamaa mtajikinga? In kafartum, ikiwa mtamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi hali itakuwa? Bila shaka na kinga kubwa ni uchaji Mungu. Kwa hivyo ukishafika tu miaka 40 wewe fahamu. Kwa nini? Jua kwamba ndio tayari ushafika, ni ujitafutie kinga, kinga ambayo kwamba ni ya kisawasawa, kinga ambayo kwamba ni kinga madhubuti na si lingine bali ni kinga ya takwa. Kwa hivyo maana Muislamu anafaishi bana akijua bana wakati wote anaweza ondoka. Kwa hivyo ikiwa wakati wote anaweza ondoka, ni jamaa ajitahidi sana hakikishe kwamba anakaa kwa njia ambayo kwamba ni sawa. Ndio huyu Imam Ibn Jauzi pia kuna maneno yake kwa akisema, wewe angalia hali yako ambayo kwamba uko ndani yake. Je, yasluhu lilmauti walqabr? Je, hali yako ambayo uko ndani yake iko sawa nayo? Ikiwa leo ndo utapata ndo mauti na kufika na kaburini, uko sawa nayo?
Are you okay with that situation? Kama mauti ikikufikia hali ulivyo saa hizi, uko are you okay? Uko perfect, umeridhia? Akasema kama sio hivyo, kama hali sio hiyo, basi wewe jiandae, jipatie maandalizi, rekebisha hali yako. Ndio mmoja katika wema aliyotangulia alimsikia mmoja akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamuuliza hal taarifu ma maana, je, unafahamu hiyo maneno ambayo kwamba umesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unajua maana yake? Kabidi amjibu akisema bana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba inna lillah, kwamba sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, na ni sisi kwake yeye, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejeshwa. Kwa hivyo jamaa, kwa kuwa alikuwa akisema haya maneno, lakini pengine alikuwa hayafahamu hii maneno kwa undani, kisha akamwambia fahamu kama sisi ni wa Allah, ni kwake yeye tutarejewa, tambua kwamba wewe utahesabiwa kwa yale ambayo uliyafanya hapa duniani. Kama unarejea kwake na sisi ni wake, na maneno unaikiri inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fa'alam, tambua kwamba wewe utahesabiwa kwa yale ambayo kwamba uliyafanya. Kwamba famal hila, basi kama hali ndio nini hila, nifanye nini? Kwa basi wewe hila ambayo kwamba utafanya ni rahisi tu. Gani? Ahsin, fanya wema fi ma baqiya. Kwa hiyo umri wako umebakia, fanya wema, fanya uzuri, rekebisha hali yako. Allah subhanahu wa ta'ala yaghfir laka ma madha wa ma baqiya, atakusamea yale yaliyopita na yale ambayo kwamba imebaki. Kwa mtu anafaa ajiangalie bwana, we sasa hizi ni kigenya bwana, na kudedi ni wakati wote. Umepanda nduthi hapo kidogo, umeingia trailer basi. Vipi hao jamaa tulikuwa na darasa ndo ameenda. Ndo nani inna lillahi wa inna ilaihi. Yaani wakati wowote uko sawa, afya uko vizuri. Bora wakati mwingine mtu mauti inamfika na labda anazungumza na mtu, una chat na mtu na ndo hapo mauti inakufika. Mpaka unasema na chat yangu ya mwisho angalia ndo hii. Kwa tuna chat na yeye. Kwa sababu unafaa ujiulize, je, hii hali iko sawa? Wewe uko sawa nao kwamba maisha barzakh umejiandaa? Ndio Mjozi anasema kama hauko sawa rekebisha. Weka hali yako mzuri bana. Na useme mambo ya saufa saufa nita hapana. Nita unajuaje mambo ya nita? Je, umepiga macho katika lauhil mahfudh kuona kwamba mimi nina miaka kadhaa za kuishi? Bila shaka hauna habari. Kwa mtu anafaa ajitahidi. Mtu ajikaze. Ndio Sheikh anasema ayakuna mustaidan, ajiandae kwa mauti. Wala yaghtarra bishababi wasiha, asighurike kwa ubarubaru, sababu bado mimi bado ni youth man, lugha tunatumia. Mimi bado ni youth bana, bado mimi na siku hizi kuna lugha nyingine bado sijakuwa veto. Veto manake ndio unaanza kupita pita youth man. Kutoka youth sasa mimi ni maveto. Na maveto nao ukiangalia uveterani yao si katika kheri, ni veteran katika maasi. Ingekuwa wewe ni veteran, ni veto katika veto, ni veteran, yani wale mayuto wasome kwake, wasome nini? Wasome masala ya kheri, ni poa. Hapo ni sawa. Lakini ukisikia ni veto, mama ni veto ukipiga mazili katika maasi. Sisi maveto tuliachanga kwenda club bana. Siku tumeachia mayuto, tumeachia so tumeachia mayuto nini? Tumeachia mayuto mambo ya maasi. Mraa si tuliacha bana. Siku hizi tumetulia tu bana. Umri wetu umepitia haituruhusu bana. Sasa hizi bana tumeachia mayuto yetu kwamba wanakuja kuja, acha watese, acha sisi tunawa guide tu pole pole, tunapatia mbili tatu. Si katika kheri, katika shari. Wewe usighurike na ubarabara. Wasiha pia usione basi una afya. Ndio jamaa asema kam min sahihin, wangapi katika watu ambao kwamba walikuwa na afya. Mata, mtu alikufa, mtu alikuwa na afya kabisa, kidogo unasikia vipi fulani ndo ameenda. Alikuwa na afya. Kinyume chake mtu alikuwa ni mgonjwa, unaenda kumtembelea isiwe watu huyu buda huyu mimi naona huyu Josi sidhani kama atabotoa. Sidhani kama na yeye hata usemangi hicho, unasemanga tu hapo na tu best yako na mkanyaga. Yaani design umemuona mbona sema na huyu la la la. Hadha ma yanja hadha. Lakini asha Allah subhanahu wa ta'ala kampatia uhai akaishi miaka mingi. Sikumesema anafanya nini? Ukasema anakufa. Ndio jamaa asema kambi na arusin zayinuha, wangapi katika mabibi harusi wameandaliwa, wamepambwa vizuri, anaandaliwa apelekwe kwa mume wake bana. Akifika ndugu yangu ndo mauti. Ile nguo ambayo kwamba ndo amepambwa nayo inageuka inakuwa ni sanda sasa. So ya jamaa sasa hii Hii ni sanda tena, ndo amekufa. Ngapi katika wadogo wanakufa, mtu anazaliwa na deti. Kwa hivyo mtu asighurike kwa ubarubaru na pia mtu asighurike kwa afya. Kuna mimi na afya niko sawa. Naangalia mtu wallahi mauti rahisi. Juzi nilikuwa na mwenzangu juzi, leo ni jana, amenipata nimeketi katika kaa ya asatidha hapo, akaniambia mzee, unajua nini? Wallahi tumepatwa na msiba. Msiba gani? Ule jamaa nilikuwa naongea naye juzi, amegongwa na pikipiki. Ule jamaa nilikuwa naongea naye juzi, sasa usiku nilikuwa naongea naye usiku mzima, hata mpaka ilikuwa tufanye kadha wa kadha wa kadha, amegongwa na pikipiki. Ametoka ameenda hustling yake hivyo hapo City Stadium, ameingia basi kagongwa. Kwa hivyo saizi tena hatumuiti fulani, bali jina inabadilika, inakuwa ni mwenda zake. Na walikuwa wanapanga mikakati kadha wa kadha, tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi, lakini angalia mauti ghafla tu. Kwa hiyo maisha bana jamaa, wewe mtu anafaa awe standby. Kwa lugha kimtani tunasema mtu anafaa awe on toes. On toes nini? Jua anytime unaweza enda, anytime mauti inaweza kupata. Hai, mauti wanasema mauti ni mgeni ambaye kwamba anakujanga ghafla, habishi hodi, akwambia leo mimi nakuja. Ndio nasema katika aya mzito, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Yatawaffakum, atawafisheni nani? Malakul mauti. Akiambiwa kachukua roho ya mtu fulani wakati fulani, acheleweshi. Kwa hiyo wanasema huu ni mgeni, mgeni ambaye kwamba semi nakuja, yati bakta, anakuja ghafla. Jamaa kwa akisema katika beti yake almauti babun wa kullu nasi dakhiluhu, mauti bana ni mlango na kila mtu ataingia. Mwingine akasema almautu kasun wa kullu nasi sharibuhu, mauti ni glasi ya maji na kila mtu ataikunywa. Sawa, ya laita shi'ri baada dari madaru. Sawa, mwingine akasema laiti sijui mimi baada nikitoka hapa madari nitakwenda wapi, nyumba yangu ya pili ni gani? Huyu jamaa, hii ni kitu na inatisha. Unafoangalia angalie bana, nasema katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba inafanya mtu akumbuke mauti, sawa, ni mtu pia kuzuru makaburi. Wewe zuru makaburi, wewe angalia vile wazee wanawekwa. Kiburi itaisha, majivuno itaisha. Umri alikuwa na pesa, alikuwa na kadha, yani anapelekwa na lafaf shuka. Shuka ambayo kwamba leo ukienda kwa duka ambaye nipe bure atakupea. Ah, sitaki pesa, chukua. Marashi amekuwa penginepo ukipaka saizi hapa watu watakukimbia. Marashi gani unapaka? Wewe angalia anawekwa na anawekwa wapi? Ameacha nguo, ameacha nyumba yake ghali. Na wale mtu alikuwa anakaa kwa mansion. Mahali unaingia aubishi hivi. Ni mahali tu unaweka uso wako. Uso wako ushaweka hivi kwa uso wako, signal imepeleka huko. Huyu ni mtu fulani. Akitaka ufunguliwe gate itajifungua yenyewe. Lakini malakul maut anaingia. Hahitaji fingerprint ama uweke fingerprint, ikisema ti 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 ingia ingia, useme usiingie usiingie. Lakini angalia wewe unachukuliwa unawekwa wapi? Ndio akisema kafa bil mauti kafa bil mauti, imetosha tu mtu kuona mtu amekufa, mauidha ni mawaidha tosha. Unajiuliza bwana, mimi vipi? Huyu jamaa ametoka, mimi vipi? Ndio akisema idha hamilta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'dahu mahmulun, ukibeba jeneza kwenda makaburini jua kwamba baada yeye kubebwa wewe ndo utabebwa. Na wewe angalia vile mauti ni kitu kwamba kinakata ladha kila kitu. Wewe ukiwa pale nje mauti ni jeneza yako, hata sema tuleteni, leteni Abdul Majid tumswalie, hapana. Nini? Jamaa, leteni jeneza tuiswalie. Mpaka jina imebadilika. Hawatasema tena leta Abdul Majid, leteni. Yani hii inakata mtu anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Pia jambo lingine ambalo kwamba inafanya mtu anakumbuka mauti ni mtu pia kuangalia watu ambao kwamba katika ihtidhar. Ihtidhar ni sakratul maut. Na sakratul maut hii ukiangalia mtu wakati mwingine ndio sababu ya wewe unakuwa unapatia dunia mgongo. Na hii ndio hali, kesho ni mimi. Yule jamaa alikuwa anamwambia Aisha, mwambia bwana, mimi moyo wangu umejaa, moyo wangu umejaa kutu. Moyo wangu umejaa. Kama bwana wewe moyo umejaa kutu, basi kumbuka kwamba kuna kesho, kuna kuondoka. Kalia bana, fikiria kwamba mauti. Kwa hivyo inamaanisha bana, we hii kukumbuka mauti, mtu kujiandaa ni uangalie. Uangalie hiyo shimo bana. Yaani shimo ambayo kwamba mtu anawekwa. Yaani space kidogo, na labda mtu alikuwa na maeka na maeka na maeka na maeka malanda. Mtu anajulikana ndio broker mkubwa. Lakini kesho anaenda kuwekwa wapi?
Alafu uje ukishawekwa hapo ndugu yangu, kaburi ikijaa, tukichimba ingine tukupate, tunakutoa tunakuweka kando kidogo tu. Bwana mzee, this place is not yours. Hauna title deed, hauna. Title deed ilikuwa ni wapi? Ndio kwa maana tunasemanga siku zote mtu asing'ang'anie mali ya dunia. Dunia tunaiacha. Na siku hizi vifo vimekuwa ni kingi. Leo naona mtaani pamezikwa karibu watu watatu wanne kwa mpigo, na wote sura mimi nazijua hivyo, fulani fulani. Hii nini? Hii ni ibra. Jua kwamba kama ameenda, wewe pia uko nyuma yake. Tulikuwa na ndugu yetu hapa Abdul Malik, Allah msamehe, furie madhambi zake, tulikuwa ni barubaru bado, lakini hivyo ametuacha. Kwa hiyo inamaanisha pia sisi pia hii ndio njia yetu. Kwa hivyo umejiandaaje? Umejiandaa vipi? Kwa hivyo kujiandaa pakubwa ni mtu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi narudia, kubwa zaidi, huwezi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya ujinga, haiwezekani. Ni wewe usome dini yako wewe. Kwa kuwa ukisoma dini nitakuwa ndio sababu ya wewe kujua hii ni ya sawa ukaifanya, hii si ya sawa ukaachana naye. Ukijua dini utatofautisha kati ya swala ada na swala ibada. Kwa kuwa hii swala ya ibada itakusaidia kesho katika maisha ya barzakh. Ama hii swala ya ada haiwezi kukusaidia. Labda ikusaidie tu hapa duniani, labda sawa, labda ni tumbo, ma hiccups, ukipiga ukipiga hiccups inapotea. Lakini kesho bwana tajidi shay. Haupati chochote, inakuwa ni habaa manthura. Pili, pia ujue gani sunna na gani amekwamba si ya sunna. Kwa kuwa ukifanya amali juu ya bid'a unaregeshewa. Amalan, atakifanya amali amekwamba si sawa, man yarju liqa, mwisho suratul Kahf huko, falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Fanya amali amekwamba ni sawa, amali amekwamba ni sawabu ya sunna. Basi tunafundisha watu wema na sunna, kwa hiyo itakayokuokoa. Na sisi tunafundisha watu bana ni wasome dini, wajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sheikh anasema fa inna aqalla man yamutu la sheikh, wachache ambao wanakufa ni masheikh. Nikisema masheikh bi maana wazee, ashyakh huna bi maana shuyukh, wazee. Hao ndo wachache wanakufa. Walakin wa akthara man yamutu ashubban, wengi ambao wanakufa ni mabarubaru. Inamaanisha nini? Inamaanisha bana mabarubaru wakifa wazee ni wachache. Na mimi niwapatia mfano ndugu yangu. Wewe katafute, kaangalie manini za ma human right, wakuambie wote ambao kwamba waliuliwa. Kama utapata hata mzee hata mmoja. Wote ni mayutman. Na yutman between 18 and 35. Hata labda mtu wa 40 hautapata. Kwa hivyo wengi ambao kwamba wanakufa ni mabarubaru. Kwa hivyo asema walihadha yanduru man yakbur. Kwa ajili ya hiko kwa wengi wanaokufa na barubaru, wachache wanaokufa ni wazee, basi yandu wanakuwa wachache, man yakbur, wale ambao kwamba wanakuwa ni wazee. Kwa kuwa mabarubaru wakifa wazee watapatikana kweli? Hawezi patikana. Kwa kweli, kwani hawa barubaru ndio wafiki kwa hiyo stage ya uzee. Sawa? Asema washahid dhalika, asema angalia hiyo. Annaka idha nadharta fil usar, ukiangalia katika familia yako, fasatajidu almuammarina, utapata kuna watu wamekwamba wamepatiwa umri qila, ni wachache. Kweli wallahi, na ni kweli. Ndio katika familia zetu hatuna tena wazee. Wazee hawako. Leo ndakwenda kuoa, utafute kijana kama wewe. Mpaka watu wanashindwa vipi sasa? Kwa nini? Kwa kuwa hakuna wazee. Wa aktharu man yamutu yakunu fi marhalati shababi au tufula, na wengi wanaokufa nao katika marhala ya ubarubaru au tufula au watoto. Kwa hivyo mtoto mdogo 12, 10 wamekaput. Mabarubaru 20 kadha 20 kadha hivyo wamekufa. Kwa hivyo inakuwa wale wazee ni wachache. Kwa hivyo hii marhala ambayo tuko ndani yake jamaa, wallahi inafaa tuitumie vizuri kabisa. Tusukume gari? Okay, acha tupige mafuta kidogo tukiendelea. Alwasia sabia, wasia wa saba min wasaya salaf lishabab rahimahumullah, ma jaa an Qabus bin Abi Dhabian qala, nasema salaina yawman khalfa Abi Dhabian salat alula, sema tuliswali nyuma ya huyu mwema aliyotangulia Abi Dhabian salatu alula, ama swala ya asubuhi. Wa nahnu shabun, na sisi tulikuwa na barubaru. Kulluna min alhayy, sisi wote tumetoka area moja.
Illa almuadhdhina min alhayy, maana sisi tulikuwa bado ni mabarubaru. Illa almuadhdhina fa innahu sheikh, isipokuwa tu muadhini ambaye kwamba ndo alikuwa ndo sheikh. Min alhayy, maana sisi tulikuwa ni mashababu. Falamma sallama, alipotoa salamu, iltafata ilaina, alitugeukia akatuambia. Thumma jaala yasalu shabab, akawa anauliza man anta, wewe ni nani, unatoka wapi? Falamma saalahum qala, alipouliza sema ala wajhi alhatti wa tashjii, aliuliza katika njia ya kuwapatia morali na kwa njia ya kuwapatia tashjii wa tanshiti lahum, kawaambia innahu lam yub'ath nabiyyun illa wa huwa shabun. We barubaru bana, maboys, mayutman, hakutumwa mtume isipokuwa alitumwa hali ya kwamba bado yeye ni barubaru. Walam yu'ta alilma khairun minhu wa huwa shabun, pia mtu hatapata ilmu ama hatapatiwa ufahamu mzuri na kuipatiliza vizuri neema ya ilmu isipokuwa tu hii ikiwa atakuwa katika umri wa ubarubaru. Ndio Sheikh anasema fanabbahum ala ightinami, akawazindusha wao kuitumia vizuri khairiyata shababa, waitumie vizuri marhala ya ubarubaru wa barakatihi, na baraka yake. Kwa kuwa ubarubaru ndio wakati wa mtu kuchuma. Wa annahu alfursa alazima, na pia ni fursa kubwa litazawudi, mtu kufanya kutafuta zawadi, na hapa tazawudi kubwa ni takwa, wa tahsil, na pia kupata, wastighlali nashata walquwa, na atumie vizuri nguvu yake na itumie vizuri nashata ambayo kwamba hakunayo kwa kitu gani? Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inamaanisha bana jamaa, marhala ambayo kwamba tuko ndani yake, marhala ubarubaru, jamani, tuitumie vizuri. Kwa nini? Kwa kuwa kesho itaturegea sisi kwa manufaa fi dunia wal akhirah. Wallahi nafikiri tutakomea hapo bana. Allah akitujalia kesho, kama labda kuna istifsar, labda swali moja ama mchango, si mchango wa pesa lakini.